Miaka 10 iliyopita niliwaza lini nitakuwa mkubwa, nkasema nataka oa, nkaambiwa ni mambo ya kikubwa. Nkamuuliza mama mkubwa, kwani ukubwa ni nini? Akaniambia kuwa uyaone, usitaki niuliza mimi. Nilianza na Viki kwenye duka la pipi, nkamwambia vipi, akasema poa hadi karibu juisi. Maliki akanita, kugeuka Niki anapita, kifua saa sita kasorobo, nikamwita akafika, ila akasita kunibusu. Nikimuuliza maswali anajibu nusu nusu. Siku sita nkaona nile mguu wa kuku, akasema okay di, nimekuelewa nshakuruhusu. Miezi 10 kakatika, majukumu yakanifika, baba wa watoto wawili, Wili na Yasinta. Maza mkubwa akanita, ongera akanipa, akasema umri umefika mwanangu, anza kuwajibika.
Maisha yangu kijana, mimi bado mdogo, na watoto wawili nitawapeleka wapi? Kila nikikazana ninapigwa madongo, nimekuwa masikini nikingali bado mdogo.
Sasa shule nkafukuzwa, nkapewa barua kwamba niende kujifunza, maana najiona nimekuwa. Nikaanza kuiba ili wanangu waweze shiba, sikujali kuvunja sheria au kupoteza heshima. Nikawa nakaba ikifika usiku wa saa 7 naenda baa kula makapi, sijali muda ni saa ngapi. Sikupenda kuwa hivi, ni tamaa za mwili. Leo niko juani, natamani kivuli. Nilipenda sana ningekuwa na maisha mazuri. Mechi niliyocheza na maisha nimepata sifuri. Mama Viki akasikiliza ya rafiki, mama Niki akabaki haambiliki. Anataka mahari Mnyamwezi nina dhiki, mahari ya magari aloyaona kwenye mziki, ya ghali ya ufahari, kaferari Bugatti no na Maserati. Oh.
Maisha yangu kijana, mimi bado mdogo, na watoto wawili nitawapeleka wapi? Kila nikikazana ninapigwa madongo, nimekuwa masikini nikingali bado mdogo.
Maisha yamenichapa fimbo, naonekana mjinga. Nani aje aniokoe? Nahitaji kinga, hata ikibidi rudi la sita sitopinga. Maisha yamenichapa fimbo, naonekana mjinga. Nani aje aniokoe? Nahitaji kinga, hata ikibidi rudi la sita sitopinga.
Maisha yangu kijana,